Musa jaza cross ndani huko, anakataa kuondosha mlinzi kitasa Bakari Nondo Mwamnyeto. Faisal Salum Abdallah Fei Toto sasa. Fei Toto weka pasi pembeni sasa kule kwa Heritier Makambo, ameneza na mfinya mtu. Makambo tena, Makambo! He is back with the same power. Makambo Ezalibie. Huyu ni Makambovic katika moto ule ule, kula nyasi wewe. Mlinzi wakati ule alijuta kumtambua Heritier Ebeneza Makambo. Amerejea kwa wananchi na kile ambacho wananchi walikuwa wanakitaka kutoka kwake, anaendelea kuwajaza wa juu na chini.
Eneo la mwisho si kwa sababu
Kwa mpira moja ndani huko anakataa, screen protector Djigui Diarra. Ni wafanye kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa salama. What a save Djigui Diarra. Inawekwa kona nyingine ndani huko, anacheza Juma Shaban. Kwa mpira mwingine ndani unajaa kambani, naye pia anakwenda kuwajaza, naye pia anakwenda kuwajaza Akwa Mumba, akionyesha kwamba hii ni zaidi ya mechi ya kawaida ya kirafiki, na ndio maana wakatoka Zambia fuata wananchi katika kilele cha wiki ya mwananchi. What a volley Akwa Mumba! Kama uliochukulia mchekea, hawa ni wawakilishi wa kimataifa wakiwakilisha Zambia katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
Eneo la mwisho si kwa sababu.
Kwa mpira moja ndani huko anakataa, screen protector Djigui Diarra. Ni wafanye kuhakikisha kwamba wanaendelea kuwa salama. What a save Djigui Diarra. Inawekwa kona nyingine ndani huko, anacheza Juma Shaban. Kwa mpira mwingine ndani unajaa kambani, naye pia anakwenda kuwajaza, naye pia anakwenda kuwajaza Akwa Mumba, akionyesha kwamba hii ni zaidi ya mechi ya kawaida ya kirafiki, na ndio maana wakatoka Zambia fuata wananchi katika kilele cha wiki ya mwananchi. What a volley Akwa Mamba! Kama uliochukulia mchekea, hawa ni wawakilishi wa kimataifa wakiwakilisha Zambia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ya sasa wekwa cross ndani huko, ameficha mikono yake kuhakikisha kwamba hakuna sintofahamu yoyote. Akienda bench Faisal Salum Abdallah Fei Toto akimpisha Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza. Kelvin! Wow! Wamezamiria nini Zanaco Football Club katika kilele cha wiki ya mwananchi? Zanaco Football Club wanachokifanya ni kuchukua limao na kulikamua katika ndoo ya maziwa. Bao lingine zuri sana ambalo linafungwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Calvin with a cave with a volley. Angefanya nini mlinda mlango Djigui Diarra? Zanaco Football Club 2.
Kwanza pole na hongera kwa mchezo.
Asante bana, tunashukuru. Tunashukuru Mungu tumecheza mpira salamu salamini. Despite tume lose 2-1, lakini mimi natuambia tu mashabiki watulie kwa sababu tumefanya usajili na ndio sasa tunajenga timu. So tunajaribu huyu na huyu huyu na huyu ili tupate partnership. So watulie, kila kitu kitakuwa sawa.
Safi kabisa. Kuna pesa ambayo imeonekana tofauti kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, hasa ilipofanyika substitution. Kulikuwa kuna mabadiliko ya lazima au ilikuwa ni katika hilo la kujaribu kuangalia wachezaji?
Nafikiri zaidi ni kuangalia wachezaji partnership, kwa sababu kwa mazoezi huwezi decide kabisa kama ni hivi na hivi. Lazima kwenye mechi kama hivi ndio unajua nani na nani anacheza tu sawa. Lakini tunaambia kwa huu muda kidogo tunajaribu kuiweka combination vizuri na timu itakuwa tu sawa.
Asante sana. Pamoja na yote, hongereni kwa kuimaliza siku ya wananchi kwa uzuri.
Shukrani sana, tuko pamoja.
Naam, Coach Razak Siwa, Akimaliza. Lakini sasa hebu tuangalie kwa upande wa Zanaco. Well, the game was really nice, as you say before on our post-match interview, but now we're here again. What's your take on this game then?
I think it was an exciting game. Yanga looking very strong, especially in the first half. They were very offensive from the right side, and I think player number 12 gave us a lot of problems. And I think when we managed to sort out that problem, that's how we managed to get back into the game. But tactically, Yanga were superior and stronger than us. It's just unfortunate that on the day that you are celebrating, they record the loss. But I think they are also looking strong and I think ready for the season to come.
On a point of view as a coach, I know that you have seen something on Yanga side because they're recruiting the new players, some new players inside their team. Where do you think they need to adjust? What they need to do before they go for the Champions League game?
Yeah, honestly, for me, I think they are almost there. It's just that maybe we won, but in football, sometimes maybe it's just the result that the one who has scored more goals looks better. We also wanted a win. I think in the last games that we have played, we haven't managed to get a win. But to get an away win against a team of Yanga also gives us a bit of confidence. Yanga also should not be disappointed with the way they played. I think we took our chances. We had few chances also where we had 2 1v1, the first one and the second one. Also, Yanga had the opportunity they had, they hit the crossbar. But I think all in all, they are looking strong. And if they can work more with the way they attack on the right, I think it definitely to bring more results, especially player number 12.
Thank you very much, coach, and all the best in your coming game.
Thank you.
Ingine.
Thank you very much. Thank you.
Naam, hayo ndio ambayo nimeweza kumaliza na kocha wa Zanaco akizungumzia kile ambacho kimefanyika, kwamba baada ya mechi nyingi wao wamepata ushindi, lakini Yanga hawatakiwi kuwa na masikitiko kwa sababu wana timu nzuri na wanafanya vizuri hususan upande wa kulia, na wakizungumzia mchezaji ambaye alikuwa amevaa jezi nambari 12 kwamba kazi ni ndogo tu kuweza kuweka.